Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii, kwa sababu tunapozungumzia swala la dini unaweza ukajiuliza kwanza dini ni nini? Kwa sababu kuna watu unasikia anasema bwana, mimi si mtu wa dini. Lakini kimsingi dini si neno la Kiswahili, ni neno la Kiswahili lililokopwa kutokana na lugha ya Kiarabu, ikiwa na maana ya njia ya mtu kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ayubu sura ya 4 aya 6.
Ayubu 4:6.
Ndiyo.
Inasema hivi kwa wenye kuandika na kunukuu maandiko ya Biblia.
Aha.
Kitabu ni cha Ayubu 4:6. Dini yako si matarajio yako?
Je, dini yako siyo matarajio yako?
Matumaini yako si huo uelekeo wa njia zako?
Ndiyo. Na sio uelekeo wa njia. Ukiniuliza mimi Mkristo, wewe njia yako ya kumwelekea Mwenyezi Mungu ni ipi? 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndiyo. Yesu anasema mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Maneno haya anayasema Bwana Yesu min kabli kwa Islam. Anazungumza maneno haya miaka 600 takriban kabla Muhammad kuja na kutangaza Uislamu. Yohana 17:1, 2, 3.
Yohana 17:1, 2, 3 inasema maneno haya aliyosema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Akasemaje?
Akasema, ee Baba, saa imekwisha kufika.
Ndiyo.
Mtukuze mwanao ili mwana wako na akutukuze.
Ndiyo.
Inaendelea kusema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili.
Ndiyo.
Inasema ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndiyo. Inatosha. Sasa Bwana Yesu anasema hivi, wote uliompa, wote wenye mwili hawape uzima wa milele. Bi maana mwanadamu ukitaka uzima wa milele hauwezi ukaupata kwa dini yoyote, kwa mwongozo wowote ule isipokuwa.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndiyo.
Mnamwamini Mungu.
Aha.
Niaminini na mimi.
Sawa.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Yesu anasema tayari huko kuna makao mengi. Kama sivyo,
Kama sivyo ningaliwaambia.
Maana
naenda kuwaandalia mahali.
Kisha
basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena kwako,
Ndiyo. Aha. niwakaribishe kwangu,
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndiyo. Yesu anatufariji, anasema ninyi wafuasi wangu, mimi naelekea naenda kuandaa mahali, nikishaenda nitarudi niwakaribishe kwangu. Muhammad anasema mimi jamani, sijui nitakavyofanywa, wala ninyi mnaonifuata sijui mtafanyeje. Sasa kwa nini utake kumfuata asiyejua anakokwenda? Yesu anasema kule kama kusingelikuwa na makao ningeliwaambia, maana najua tena mimi ndiye nawapa uzima wa milele. Ndio maana Mungu anasema nini? Sura ya 5 aya 35.
5:35.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema 35 inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, na mtafuteni njia ya kumfikiria pepo yake.
Aha. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Na tafuteni njia. Ina maana kwamba ukimwona mtu unamwambia wewe tafuta njia. Mungu anajua hiyo ulionayo sio. Ndio maana anasema tafuta. Ndio maana Yesu anasema nini? Yohana 8:12.
Yohana 8:12 inasema hivi kwa wenye kuiandika na kuinukuu.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia tena.
Ndiyo. Aha.
Akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Akasemaje? Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye
Anifuataye mimi Yesu hatakwenda gizani kamwe,
hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Ukitaka usiende katika giza, Yesu anasema mfuate yeye. Ukimfuata Yesu hutakwenda gizani kamwe. Kwa nini umfuate Yesu? 19:19 Qur'an.
19:19 kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu inasema hivi.
Ndiyo.
19 inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako nikupe mwana mtakatifu.
Aha. Ndiyo. ili Asante. Qur'ani nzima tangia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Isa peke yake ndiye ameitwa mtakatifu. Qur'ani inasema nini? Qur'ani 47 Suratul Muhammad aya 19.
47
Kwa nini tumfuate Yesu? Ndiyo.
Inasema hivi,
Yeye ndiye njia, yani ndiye dini ya kweli.
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Jua ya kwamba Hakuna aabuduwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Mungu anamwambia Muhammad, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naomba maghfira kwa dhambi zako
Naomba msamaha wewe Muhammad, ukianza na dhambi zako wewe.
na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake,
Ukimalizana na mzigo wako, ombea sasa Waislamu wanaume, kisha uombee Waislamu wanawake.
na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa.
Tulia, tulia. Kwa hivyo Muhammad anatakana aombe msamaha kwa dhambi zake. Yesu, Qur'ani inasema yeye mtakatifu, hakuhitaji kuomba msamaha kwa dhambi zake kwa sababu hana. Lakini wengine wote wameomba msamaha. Sasa kwa nini umwache Yesu? Malizia 5 aya 35 nirudi kuketi.
5:35
Ndiyo, sasa sikiliza, wewe uliamini Uislamu, Mungu anakuambieje?
Inasema hivi 35 inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria pepo yake.
Ndiyo, enyi Waislamu, takullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Na tafuta, anza kutafuta. Kama ulikuwa hujaanza, anza kutafuta.
Sasa huyu ni mchungaji anaitwa Mchungaji Chaka. Chaka ameelezea kulingana vile anavyofahamu mada ya leo. Je, kati ya Wakristo na Uislamu dini gani ya Mwenyezi Mungu?
Bila kupoteza muda nitampandisha mwalimu wetu, mwalimu wa Kiislamu.
Yahya, dakika 15, dakika 15. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa hapa tumemsikiza mchungaji, ila tatizo moja tu mchungaji. Leo si mada hatuzungumzii Muhammad. Yeye ako na chuki na Muhammad. Oh, amesimama hapa hajatoa hata aya moja inayohusiana na dini yake, Ukristo dini ya Mungu. Oh, Muhammad, sijui Muhammad alifanya nini, Muhammad sijui oh, ako na madhambi, sijui Yesu mtakatifu. Hapa leo tunajadili kati ya Uislamu na Ukristo. Ipi dini Mungu aliyoridhia ambayo kwamba dunia nzima Mwenyezi Mungu ameitaka iwe dini ya watu? Aya aliyotoa ni moja tu, 14:6 Yohana. Angalia msiba, hebu soma.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam, safi. Naam, ila kwa njia hii. Ndio aya imetoa kuthibitisha kuwa Yesu alikuwa na nini. Hapa tunajadili hapa kati ya Uislamu na Ukristo, ipi njia ya Mungu, ipi dini ya Mungu? Yesu anasema, kwa mfano niwacha nikubalie. Yesu anasema mimi ndio njia. Njia gani? Katika Qur'ani sura ya 9 aya 119. Qur'ani kweli kweli, Waislamu wote wa kweli. Wewe vipi?
Sura ya 9 aya 19. Enyi mlioamini, Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli
Naam, Waislamu maliza safi taqullaha wakunu ma'a sadiqin, Hata Yesu alikuwa ni mkweli na Waislamu wote wa kweli.
wanaosadikisha Uislamu.
Takbir! Wewe unaleta hoja dhaifu, alafu sasa hapa nakuonyesha wewe umekataa kutoa neno ya Biblia. Hebu vuta African Bible mwanangu.
Biblia ya Kiafrika
Wewe umekataa kutoa Uislamu. Hebu
216.
ukurasa 2216 inasema kitabu ni cha Biblia ya Kiafrika.
Soma. Naam. Uislamu,
Neno la Kiarabu Uislamu inamaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Maliza.
Imani ya kidini ya Uislamu inajumuisha imani katika Allah.
Inayojumuisha naam, takbir, inajumuisha imani katika Allah. Weka Biblia kando. Sasa chaka aliyofanya hapa, kitu aliyofanya 46:9, changamka kwa ajili ya wakati.
46:9 Kitabu cha Quran.
Qur'ani. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui mtakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Naam. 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 Maliza. Safi. Naam.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Safi. Nafuata wahi. Yesu anasema anafuata wahi. Muhammad anasema anafuata wahi, na manabii wote walikuwa wanafuata wahi. Kati sasa hii aya inahusiana na nini? Hii aya masala ya dini inahusiana na nini? Uislamu. Kama si msiba Uislamu. Inna lillahi.
Akaenda akasoma 14:1 Qur'ani mpaka 3, 14:1 kitabu cha Yohana. Safi.
14:1 Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Naam, Safi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Safi.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena.
Naam, Kidogo wewe, Yesu alikwenda wapi? Kitabu cha Luka 23:43.
Nitakuwa 23:43 kitabu cha Luka inasema hivi, Yesu akawaambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa nami, utakuwa pamoja nami
Changamka mtoto. Nasema hivi, Naam, amin, safi. Leo hivi wapi?
peponi.
Yesu anakwenda peponi. Waislamu mnaenda wapi wewe? 43:68.
43:68 kitabu cha Qur'an.
Fanya haraka. Hizi maandiko hizi maandiko.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Fanya hivi wewe.
Waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Safi. Safi. Maliza.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini janna na wake zenu mtafurahishwa humo.
Waislamu ingieni wapi? Wapi? Pamoja na nani pia? Na nani? Na nani yuko ndani?
Sisi Yesu mtume
Watamkuta nani ndani ya pepo? Yesu alikwenda peponi na 15:18. Kanyaga hiyo mtoto haraka
15:18. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
wamefanya nini?
wamepotea.
Wewe mtoto,
Naam, naam.
aliguza kidonda 40, aliguza kidonda, alisoma Qur'ani 47:1. Naam, hebu fanya haraka haraka wewe.
47:1 inasema hivi kitabu cha Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema those who disbelieve in the oneness of Allah
Naam. Wale waliokufuru upweke wa Mungu
and in the message of Prophet Muhammad sallallahu alaihi
na wakakufuru message ya mtume. Leo mmemtaja mtume hapa, Muhammad anakutahadharisha na moto wa Jahannam. Maliza haya.
and behind the men from the path of Allah, Islamic monotheism.
Kwanza Uislamu, tunafunza Uislamu. Kwa nini tunasema Uislamu ni dini iliyokuwa? Kwanza Uislamu, Muhammad alipokuja, aya anamwambia wa auhaina ilaika anitabi millata Ibrahima hanifa, tunakufunulia Muhammad ufuate mila za Ibrahim. Mila ya Ibrahim ilikuwa ni gani? Fungua kitabu cha Mwanzo, Genesis
The African Bible,
23:9, NIV.
NIV or NIV, chapter 23,
Alafu sikia Biblia. Hiyo ni Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia, sio Qur'an. Hebu soma.
tradition located in a cave deep beneath the mosque of Afar, a Muslim shrines in Hebron.
Aha. Continue. Aha. Ibrahim a Muslim. Takbir.
Allah.
Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Tujatoa Qur'ani bado.
Kuna ingine pia hapa mwalimu.
Maliza.
Inasema hivi, inasema hata today the Mount Moriah is occupied by the Dome of the Rock, Masjid al-Aqsa, an impressive Muslim structure.
Mwanangu zingine hata wewe watasema Biblia ni Qur'ani. Eka kando. Saka nikimalizia hapa, alisema Muhammad anaambiwa aombe msamaha. Aombe msamaha. Kwa taarifa yako, Muhammad alisamehewa dhambi. Fungua sura ya 48:1 Qur'ani. Fanya haraka hiyo.
48:1 inasema hivi,
Na Waislamu wote pia kwenda haraka haraka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri, ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia, yaliyopita na yanayokuja, yatakayokuja, na kukutimizia neema zangu na kukuongoa katika njia iliyonyoka.
Naam. Piga tatu. Safi. Naam. Yote yamesamehewa. Safi. Takbir. Muhammad yote amesamehewa. Ukristo, Ukristo, Yesu kwa taarifa yako sasa, wewe mchungaji, Yesu hajui kitu inayoitwa Ukristo.
Ukristo.
Mtoto, fungua Imprimatur 11:26.
26 kitabu cha Imprimatur.
Naam.
Naanza moja kwa moja katika maelezo.
Twende.
Wakristo, Kristo, maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo, Maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga tu,
Hilo hii ni jina la kupanga panga tu.
kipangwa pangwa kama jina la kupanga walilolitumia
Takbir. Maliza wewe.
Wapagani wa Antiokia.
Kwa wapi? Wapagani waliopa dini. Hakuna dini ya Mungu hapo.
Ngine hapo mwalimu.
Maliza.
Wagalatia 3:11
Hebu fanya haraka haraka.
inasema Mungu alitoa ahadi kwa baba zao Waisraeli bila kuwadai kushika Torati.
Naam. Safi. Maliza.
Wayahudi walisadiki kuwa hakuna wokovu bila kushika Torati.
Wayahudi. Maliza.
Kwa hivyo walitaka kuwashurutisha Wakristo
Walitaka kuwalazimisha Wakristo.
Wapagani.
Rudia wewe.
Wakristo si wa Mungu, wapagani.
Takbir. Hakuna dini ya Mungu hapa. Dini ya Mungu inabaki wapi? Tazamani Arabihu kitabu katika 3:19 kukaa chini. Wewe fanya wewe.
Kwa kitabu cha Qur'an.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Allah anasema nini?
Kiswahili safi 19 inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni si Ukristo, ni Uislamu.
Mwanangu, unasoma Kiswahili lugha ya baba, soma Kiarabu.
Kiarabu, inna dina Allahi al-Islam.
Inda Amama wa takbir.
Ya Kizungu, the truth religion in the sight of Almighty God is Islam.
Maliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba sijui nenda mashariki, fungua Qur'ani, fungua Mayunga. Mimi naomba aya moja, nataka aya moja, wasaidiane wote. Ukristo dini ya Mungu ndani ya Biblia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Raha si raha Waislamu, raha si raha. Mimi siongezei kitu, mimi ni mwenyekiti tu jamani. Naona mchungaji Gerald ameshajitokeza kusawazisha. Takbiri Waislamu. Mchungaji Gerald, kipaza sauti kwako mtaani.
Hamjambo Waislamu. Ni furaha kubwa sana kuwa hapa na kuelimishana. Hii haya si mabishano. Uwezo wakati wa kubishana nani anajua kuongea zaidi. Na sasa nije kwa mada. Mada imekuwa je, dini ya kweli ama dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ama dini ambayo Mungu angependa watu wafuate ni dini ipi? Na hapa tunapozungumzia ni kwamba aidha je ni Uislamu ama ni Ukristo. Mimi ningependa tuwe waangalifu na tujiulize kwanza, hii kitu tunaita dini ni nini? Msomaji, tafadhali nisomee Quran 3:99 kufafanua tu kwamba hii tunaposema dini tunamaanisha nini kwa mujibu wa Quran, pia kwa mujibu wa Ukristo tunamaanisha nini? Tafadhali 3.
Inasema sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, yaani dini ya Mwenyezi Mungu?
Vizuri sana. Kwa hivyo kwamba tunaposema dini ama tuseme njia, kwa mujibu wa Quran na hata kwa mujibu wa Biblia tunamaanisha kitu kimoja. Dini, njia, kitu kimoja kwa mujibu wa Quran. Tafadhali pia soma 6:166.
166 inasema inasema sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyoka, katika dini iliyo sawa kabisa.
Very good. Mara mbili tunaona Qur'ani ikitumia neno njia au dini kumaanisha kitu kimoja. Je, Kristo Yesu mwenyewe ni njia? Tafadhali soma Yohana 14:6.
Yesu akamwambia, mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo kama tunataka kujua kweli kama hiyo Kristo ni dini, tunataka kuuliza Yesu, je, Yesu wewe ni dini ama Yesu wewe ni njia? Yesu mwenyewe amekubali kwamba hiyo wanadanganya. Tafadhali nisomee pia Marko 9:41.
Hii Marko 9:41 inasema 9:41 katika jina la Yesu. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Watu wa nani?
Wa Kristo.
Watu wa Kristo. Kwa hivyo sisi watu ambao tunafuata njia ambayo njia ni Kristo. Watu wa Kenya, mtu ambaye anatoka Kenya huitwa Mkenya. Wakiwa wengi wanaitwa Wakenya.
Mtu ambaye anafuata Yesu, anafuata Kristo, akiwa mmoja anaitwa Mkristo, wakiwa wengi wanaitwa Wakristo. Kwa hiyo nikimalizia, ninajua kwamba ulimwengu huu kuna dini nyingi. Dini ni nyingi, si Ukristo peke yake, si Uislamu peke yake. Kuna dini za Kihindi, kuna dini za Kiafrika, za kitamaduni za Kiafrika. Dini ni nyingi. Jambo ambalo linafaa tujiulize sisi hapa wakati huu, je, kati hizi dini nyingi, dini ya kweli ni ipi? Waislamu wamedai wakasema kwamba dini ya kweli kulingana na mstari ambao ulitolewa hapa 3:19 kwamba dini ya kweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Na jambo nauliza hivi, Uislamu soma
Waraka wa kwanza wa Petro 1:10. Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo, Roho wa Kristo, wa Kristo aliyekuwa ndani yao manabii wote.
Roho wa nani? Wa Kristo. Ndani ya nani? Manabii wote. Kwa hivyo kila nabii aliyekuwepo kabla ya Muhammad, na by the way mimi natumia neno nabii kumhusu Muhammad kwa mujibu wa Waislamu, lakini kwa mujibu wa Kristo hatujamwona katika Biblia. Lakini the Bible is just stating a fact. Hebu malizia.
5:35. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kuifikia pepo yake.
Tafuteni njia ya kutafuta. Kama kweli mngekuwa Uislamu ndio dini ya haki, mbona tena Mungu awaambie mtafute njia? Na lakini Mungu ni wa rehema. Anaambia mtafute njia, na hiyo njia ipo. Njia hiyo ni Kristo. Msitafute sana. Ukitaka dini, dini ni Kristo. Dini ni Yesu. Yesu ndiye njia. Asanteni sana.
Amen. Haya, huyo alikuwa mchungaji Tena. Nitampandisha mwalimu wetu wa Kiislamu dakika 10 azawazishe, dakika 10 Abubakar Sheikh. Yaani hapa leo Waislamu, yaani hapa leo ni moto.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Arsalta alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila kafatan linasi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kwanza kabisa hapa hakuna mada, mada ishapisha. Wamesimamisha walimu mara ya pili watoa Ukristo ni nini?
Ni dini,
Ni dini, lakini hakuna. Mwalimu wangu ametoa andiko ngapi? Moja tu, inathibitisha ya kwamba Uislamu ni nini?
ndio dini
Inna dina inda Allahi alislamu fakat.
Al-Islam.
Uislamu ni dini tena ya Mungu, lakini Ukristo dini wapi? Subutu ipatikane wapi?
Kutanyesha mvua ya magugu.
Kwanza kabisa, kama nyinyi hamjajua, basi tegesheni masikio, tegesheni masikio. Hebu nipige sura Rum, sura ya 30 aya 30, naanzia hapo.
30:30 inasema hivi.
Tegesheni masikio wachungaji hapo. Haya, ehe, sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Hey! Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako ambao uko sawasawa na dini. Endelea.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Kumbe watu wameumba sawasawa na dini. Endelea.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu,
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Allah anasema tulia, Allah anasema dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Nataka niwaonyeshe hawa Wakristo ya kwamba pia wao wanafaa kwa Waislamu, lakini wanakataa wenyewe. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza akasema, ukisoma katika kitabu cha Arbaina Nawawi, Mtume anasema buniya alislamu ala khamsin shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala wa itai zaka wa sawm Ramadan wa hajjul baita man istata. Nguzo ni tano ambazo kwamba zinapatikana katika dini ya Kiislamu, lakini na wanadamu vile vile ukimwangalia Katika mwili wake mwanadamu amepewa vidole vitano vitano kwa mguu na mkono. Sasa nyinyi Wakristo, kama wewe hautaki umbile la Uislamu, kata vidole, kata mkono. Na ukiangalia Waislamu wanaswali swala tano: asubuhi, adhuhuri, alasri, almaghrib, alisha. Sasa wewe kama Mwenyezi Mungu ametuwekea swala tano na umbile la mwanadamu kapewa vidole vitano vitano, kwa hiyo nyinyi Wakristo jiandaeni kutafuta dini. Mpaka sasa hivi hamjatafuta. Nyinyi mmechukua gani? 1:16 Mathayo.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe nini?
Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu Kristo.
Mariamu aitwaye nani? Mariamu kamzaa mtoto anaitwa Yesu Kristo. Mmechukua jina ya Yesu mkaifanya dini. Tafuteni dini ya Mungu. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba Uislamu ni dini ya manabii. Qur'ani sura ya 42 aya 13.
42:13 inasema amekupeni sheria ya dini ile ile
Mwenyezi Mungu anasema amepeana sheria ya dini ile ile moja
aliyomuhusia Nuhu
aliyomuhusia Nabii Nuhu. Nuhu nyinyi wa Kristo mnamuita Noa.
na tuliyokufunulia wewe.
Na tuliyokufunulia wewe Muhammadi, dini kapewa Muhammadi, ndiyo kapewa Nuhu. Sasa nyinyi mtuambie Nuhu kapewa dini gani? Kwa mujibu wa Qur'ani, Nuhu kapewa dini ya Muhammad ambayo ndio Uislamu. Teremka.
Inaendelea kusema
Sawa kabisa.
na tuliyohusia Ibrahimu.
Na tuliyohusia Ibrahimu, Ibrahimu pia kapewa dini ya Uislamu. Allah anasema ndani ya Qur'an, ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan. Hey! Muslima wa mahadhiya. Tafuteni dini, hamna.
Abani wale.
Tafuteni dini. Endelea na Qur'ani mwalimu.
Inaendelea kusema tuliyohusia Ibrahimu na Musa na Isa bin Maryam.
Sawa? Sawa. Allah anasema Musa tukampatia hiyo dini ya Muhammad, Isa ambaye ndio Yesu mtoto wa Mariamu tukampatia dini ya Muhammad. Sasa mje mtuambie kwa Qur'ani Allah anasema Musa, Ibrahimu wote pamoja na Nuhu wote walipewa dini ya Muhammad. Maliza, Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inaendelea kusema kwamba simamisheni dini
Anasema nini? Ya kwamba nini? Allah anawaambia mitume hao, simamisheni hiyo dini nyinyi,
wala msifarikiane kwayo.
wala msifarikiane kwa hiyo dini, yani msibuni buni dini zingine. Kwa hiyo sisi Waislamu hatuna shaka dini ya manabii ni dini ya Uislamu. Nipigie sura ya 302. Naongeza na nyingine, Mwenyezi Mungu ashatwambia inna dina inda Allahi al-Islam. Naongeza nyingine sura ya 3 aya 102. Msikizeni Mwenyezi Mungu anasema nini?
3:102 inasema hivi: enyi mlioamini,
Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, ittaqullah haqqa tuqati.
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala
Maliza. Ndio.
msife
Isipokuwa
mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Waislamu kamili. Leteni dini, hamna.
Watafuta.
Waislamu takbir.
Allahu
Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Leteni dini ama leteni kama hiyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu anasema yoyote atakayekwenda na dini nyingine kama Ukristo, nipige sura 3 aya 85.
Na
Allah anasema yoyote,
anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
yoyote atakayekwenda kwa Mungu na dini isipokuwa hii ya Kiislamu hii, hey!
basi haitakubaliwa kwake,
Allah anasema hiyo dini mimi sikubali, sikubali kabisa.
naye akhera
Naye hiyo siku ya mwisho hiyo
atakuwa katika watu hasara kubwa kabisa.
wenye Naona Mwenyezi Mungu anasema yoyote atakayekwenda na dini tofauti na Uislamu, anasema minal khasirin. Ndio maana Biblia ikagundua, mwalimu katoa hiyo aya kabisa. Allah anasema yoyote atakayependa kwa Mungu, yani atakayekufa siku ya Kiyama bila dini ya Uislamu, huyo anakwenda kuchomwa. Allah anasema wasika alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna.
Walakin haqqat kalimatu al-adhabi ala al-kafirin. Magalaza wote jikoni, sio kwenda kula chips. Maanake unakwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu, kwenda kuungua. Tafsiri dini wa Kristo na Waislamu, tena sisi tunawapenda sana wallahi, tunawaambieni kabisa. Yaani ukienda kwa Mungu bila Uislamu unakwenda kupigwa kibiriti, kibiriti. Kwa hiyo tunawahusieni kuanzia leo. Allah anasema ukienda na dini kama Ukristo jikoni. Waislamu takbir!
Allahu
Alafu hao wanawashangaa. Angalia katika ulimwengu mzima, katika ulimwengu mzima hakuna sehemu ambayo Muislamu atakwenda akose Waislamu aingie kwa msikiti, hakuna. Yaani Muislamu ukitoka hapo ukienda China kule kwa wale jamaa wanazungumza lugha ya kiajabu, lakini leo ukifika pale tu salatu dhuhuri, Allahu akbar, Allahu akbar, najua hapa ndipo. Yaani wewe lugha yao huelewi, lakini ukifika pale wanaacha lugha yao, wanaambiana ile lugha ya Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Sawagalaza, leteni dini ya Mungu ambao Wakristo ukitoka hapa, wacha uende mbali, uende tu hapa Ethiopia, hapa tu Ethiopia. Inna lillahi, tafuteni dini Waislamu takbir.
Wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Alafu akaja akasema, oh, Yesu ndio dini, Yesu ndio njia. 6:26 Qur'an, sikiza njia hiyo.
6:26 kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake inasema hivi.
Msije na aya za kujaribu jaribu hapa.
Inasema na hii dini, na hii dini ya Uislamu, yaani Uislamu
Maana yake Uislamu huu
ndiyo njia ya Mola wako Iliyonyooka.
ya iliyo. Kwa hiyo nyinyi kama mnataka dini ya kunyooka mbele za Mungu ni Uislamu. Sasa nyinyi mje hapa, Yesu aseme mimi ndiyo njia ya Mungu ya Ukristo.
Isiyo na kona kona.
Leteni. Ati Ukristo dini. Ama kitu kama hiyo. Dini ni moja na ndio Mwenyezi Mungu. Wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Hijjatul Wada, Mtume aliletewa aya ya mwisho kabisa, akaambiwa nini na Mwenyezi Mungu? Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam.
Dina.
Islam dina. Hatubahatishi bana. Dini tuko nayo. Mwenyezi Mungu anasema soma.
Leo leo nimekukamilishieni dini yenu
Hey. Nini? Allah anasema nimewakamilishia dini yenu. Na nini?
Na kukutimizieni neema yangu.
Sawa. Na
Nimekupendeleeni
Hey.
Uislamu dini yenu.
Uwe. Yani amezungumza takriban aya zaidi ya 10, anasema Uislamu dini. Yani ni hamuoni kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mulk, idha ulqu fiha sami'u laha shay'an wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayzi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin. Balada wahi. Mtakwenda kuchomwa shughuli zenu. Haya, sisi tunawaambia ni nyinyi wa Kristo. Tuna Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu ni waone kwanza, Waislamu.
57:3. Inasema hivi.
Inasemaje?
Yeye ndiye wa mwanzo,
Huyu Bwana ndiye wa mwanzo na ndiye
Mwalimu Allah ndiye anasema. Allah anamwambia Mtume Muhammad.
Ndio.
Anasema yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Kumaanisha yeye ni Alfa na nani?
Naye ndiye wa dhahiri na
Msomaji hapo hapo hapo, hakuna cha kwenda mbele. 1 Ufunuo 18. Yesu wewe ni nani?
1:17 inasema hivi.
Nasemaje?
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akafanyaje? Kweli.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza
Yesu akaweka mkono wake wa kuume juu ya Akisema, usiogope, mimi Yesu ni wa kwanza na ni wa mwisho, aliye hai, nami nalikuwa na tazama ni
na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama
Yesu kafa vipi? Maana yake wasema vipi Mungu anaweza kufa? Petro wa kwanza 3:18. Yesu alikufa kimwili, hakufa kiroho. Maana yake nini? 4:24 Yohana, Mungu ni roho na Mungu hapatikani na mauti. Kwa hivyo Yesu alipochukua umbo la mwanadamu pale msalabani, kile kilikufa. Ndugu zangu Waislamu, mnisikize, umbo lile Yesu alilolibeba, Petro ni wa kwanza 3:18, akafa katika umbo la kibinadamu, lakini katika hali ya kiroho Yesu alikuwa yu hai milele na milele. Ndio maana yake. Tuulize Qur'ani 19:64, sifa ya Mwenyezi Mungu ni gani? Twende.
Mtume alimtaka Jibrili awe anamjia
Leo siku moja Mtume Muhammad akataka Jibrili awe akimteremkia mara kwa mara, sio mara moja moja, huo unateremka mara nyingi. Jibrili akamjibu aje?
basi akamwambia, wala hatateremka ila kwa amri ya Mola,
Akamwambia Jibrili anamujibu Mtume Muhammad ya kwamba hatuteremki hivi hivi, lazima tuamurishwe na nani?
kwa amri ya Mola wako.
Kwa amri ya Mola ndio tunateremka. Yaani maadamu unamwona malaika anateremka na kuletea wai, kama anaweza kuletea saa hii, ni Mola ameamurisha. Maana yake malaika haamurishi na yeyote, ila ni Mola. 22:16 kitabu cha Ufunuo. Yesu awe vipi? Alafu anashangaa ati Yesu si Mungu. Twende 22:16.
24 16 mwalimu.
Nasema mimi Yesu
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
nimemtuma malaika wangu
kuwashuhudia nyinyi mambo haya katika makanisa,
kuwashuhudia ninyi. Hata wachapo. Yesu anasema anatuma nani?
malaika wangu
Malaika. Na sifa ya kutuma malaika ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Yesu atakuwa katika daraja gani?
Mchungaji, lakini unapenda kulalamika sana. Yeye kulalamika, tusilalamike sana. Sasa Kariuki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafiki yangu, ndugu yangu wa kibinadamu Kashmir, mimi nakushangaa na kushangaa kwangu, wewe kama ni msomi na ni professional, huwezi kukimbia katika maandiko ya Paulo umtetee Yesu Mungu. Paulo ndio anasema Yesu ni Mungu, alikuwa kule juu mbinguni, akaja duniani, alafu akachukua mwili wa binadamu. Sasa semaje?
Ipo.
Hebu fungua barua ya Wafilipi kwanza hapo juu usome.
Inasema barua ya Paulo kwa Wafilipi.
Asoma hapo chini.
Inasema barua kwa jumuiya ya Wakristo kule Filipi iliandikwa kwa wakati
Barua kwa jumuiya ya Kristo kule Filipi iliandikwa wakati
Paulo alipokuwa kifungoni.
sasa mtu yuko Kamiti anakuambia Yesu ni Mungu nakubali. Wewe namna gani bwana? Unaleta mambo gani hapa?
Takbir.
Hebu fungua Wakolosai, fungua Wakolosai. Wakolosai fungua.
Tayari inasema hapo juu, inasema hivi, barua ya Paulo kwa jumuiya ya Wakristo kule Kolosai
Soma hapo juu. Inasemaje? Barua ya Paulo kule Kolosai
iliandikwa na Paulo akiwa shimo la tewa.
iliandikwa ndio. Inna lillahi. Wewe vipi wewe? Unakuja kuambia mambo gani hapa? Huyu jamaa anatuambia Yesu ni Mungu, lazima tumchunguze. Huyu anasema Yesu ni Mungu, lazima tumchunguze. Matendo ya Mitume 24.
26 24. Aya 26 inasema hivi, Paulo alipofika hapa katika kujitetea kwake,
24 soma. Yaani Paulo sasa anajitetea.
inasema Paulo alipofika hapa katika kujitetea kwake,
Katika kujitetea kwake kwa mfalme Felix akamsemaje?
Festo alisema kwa sauti kubwa,
Huyu alikuwa anamjua Paulo, wewe humjui Paulo, lakini yule anamjua, amekaa na yeye, akamwambiaje?
Paulo, kuna wazimu.
Anakuletea mambo ya mambo na wazimu hapo, utaambia Yesu ni Mungu. Wewe vipi bana wewe?
Tumalizie.
Malizia.
Inasema Paulo, kuna wazimu, kusema kwako kwingi kuna kutia uchizi.
Mna wazimu. Ndio. Mpaka umekuwa wewe vipi bana wewe? Vipi kaka bana? Tunataka tuambie maneno ya haki, maneno ya kweli. Kama Yesu ni Mungu. Sasa sikia, nataka mpinge Mungu leo. Huyu Yesu
Unasema ni Mungu. Mungu anasemaje kwanza katika vitabu vya kale? Hosea 11:9.
Hosea 11:9 inasema tayari nasema hivi, sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu.
Nasemaje? Ndio. Mungu si mwanadamu.
Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji.
Endelea. Kwanza Mungu anasema haingii ndani ya mji. Mungu haingii kwa mji. Hata Mungu sasa atoke kule mbinguni akuje aingie mji. Hata Mungu alionekana Isiri. Lakini huyu Yesu anasema ni Mungu, alionekana ndani ya mji. Aliingia mjini. 12:12. Yohana.
12:12 Yohana. Kitabu cha Yohana. Nayo siku ya pili yake,
Na siku ya pili yake
watu wengi walioingia sikukuu walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, wakatoa matawi ya mitende
ndio Yesu anaingia wapi?
Yerusalemu
Yaani Mungu anaingia Yerusalemu. Mungu. Na pale Mungu anasema anaingia wapi?
mjini Yerusalemu,
Na huyu anaingia wapi? Wewe vipi bwana? Wewe nini? Namaliza mwisho kwanza. Namaliza mwisho. Akasema, akatuambia Mungu wake alikufa. Akatuambia Mungu wake alikufa siku tatu akafufuliwa. Sasa wewe unadanganya watu. Na kama wadanganyi, basi Biblia inasema uongo. 16, 14, Timotheo wa kwanza. Wapi Bwana wa Bwana? 1, 2, huo amesema, Yusufu amekataa, Ashiri amekataa. Maliza, maliza, maliza haya, maliza haya. Ndio.
ambapo yeye kwa majira yake atakuridhisha.
Ndio. Ndio.
Yeye aliyehimidiwa, mwenye uwezo wa peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Ndio. Mfalme wa wafalme. Yesu anaitwa Bwana wa mabwana.
ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Huyo Yesu. Ndio. Takbir. Biblia inasema Yesu hakufa. Ndio maana Waislamu kila siku tunasema Yesu afanyaje? Waislamu,
Unataka kuwa Muislamu
Mimi nataka kuwa Muislamu kabisa,
kabisa? Hakuna mtu atakulazimisha.
mimi peke yangu.
Ukiingia katika dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema nini? 49:10 Qur'ani. Angalia Mungu anasema nini katika Qur'ani. Soma. Sasa hano hata wala kusa usomi haya. Soma 49:10.
49:10 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Angalia brother. Kwa hakika Waislamu wote
Kwa hakika Waislamu wote patie.
ni ndugu.
Unaona Mungu anavyosema? Anasema ukiingia katika Uislamu hao wote wanakuwa kina nani? Ndugu zako, si ndio? Hebu wale wanaosema huyu ni ndugu yetu wainue mkono juu. Waislamu takbir. Sasa hawa ni mandugu zako. Kuingia katika Uislamu ni kutamka maneno mawili, sawa? Nitakutamshia, sawa? Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammad Rasul Allah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Qof markuu soo muslimaya samadu way furan tahay, ducada Ilaahay ka baridid maqbuul wey. Hal qof oo soo muslimaya haddaa maanta indhahaada ku aragtid, Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisid, wuu ku dembi dhaaf. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Waislamu ni raha, sio raha. Wallahi kumpata ndugu yako mmoja katika zama hii ya 21st century, wallahi inafaa Waislamu tufurahi sana. Maanta diinta waa lagu ciyaaray, si xun baa loo fasiray. Qof maanta diinta soo gala haddaa aragtid waa ilaa aad u faraxdid, sababtoo maanta waxaa loo baahan yahay dadka diinta loo sheego. Dadkii hore waxay kusoo muslimi jireen camalka nabiga markay arkaan, nabiga dhaqankiisa markay fiiriyaan way soo muslimi jireen, dhaqanka asxaabta markay fiiriyaan way soo muslim jireen. Laakiin maanta dhaqanka muslimiinta fiirina haddaan maanta ma soo muslimaysa ilaa berri. Wallahi baan muslim.
Muslim hata wima waxaa tiri sax waxaa rabaa boqosha igu soo gaajaysaan warkoo ku fiirnaa kor iyo hoos. Markaasuu ku dhaxalta aniga ilaah maan ku ahay. Maya, ilaahay kaa bari aniga barin. Inna lillahi xaqa ii gaartay. Rafiki yangu, ungependa jina gani dini ya Kiislamu? Hii ni kujuana tu, majina yako mengi.
Ningependa kuitwa Isa.
Isa. Waislamu takbir. Chaka huyo amechukua jina la Mungu wako. Wewe vipi unaniangalia? Amechukua jina la Mungu wako. Waislamu takbir. Ushaingia katika Uislamu. Mpe huyu mwingine pia, bibi yako pia anataka kuingia katika Uislamu. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Peter.
Unaitwa Peter. Oh, ungependa kuwa Muislamu?
Napenda.
Kuna mtu amekulazimisha?
Kwa hiari yangu.
Kwa hiari yako umependa mwenyewe. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Sema bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahim.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasul Allah.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mwenyezi Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mwenyezi Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kubali kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja mtume Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbiri. Sema na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Kubali kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa Waisraeli.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala mpango yeye kuwa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala mpango ya kuwa Mungu.
Mnasema Yesu ni Mungu, bakini na hiyo imani.
Mimi nasema Yesu ni Mungu katika hiyo
Mimi nimeingia katika Uislamu.
mimi nimeingia katika
Sema Wakristo bye bye, Wakristo kwaherini.
Kristo Bwana. Kwa
Waambie, muonyeshe chaka, waambie kwa heri. Bwana chaka nimeadhibi. Waislamu takbir. Chaka anajifanya haoni, usijifanye unasoma, kanisa inaisha. Watu wamemalizika, wote wamekuwa Waislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Suleiman.
Nani?
Suleiman.
Suleiman. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu ni raha, sio raha. Waislamu ni raha, sio raha. Kisha wanaosema mnasilimisha watu mnapeleka wapi? Kwa taarifa yenu, hawa wakisilimu wanaenda hapa Sunrise, wanasomeshwa namna ya kusali syllabus, wanafundishwa namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ukitaka enda Sunrise ukaangalie. Nyinyi mmesilimu, kuanzia kesho mnatakana mwende mkamsome Mwenyezi Mungu wenu, sawa? Mtaenda kusoma. Kusoma ni bure, sisi ndio tunawalipia. Mwalimu yuko hata wasomesha bure, sawa? Hamtalipa chochote. Hiyo gharama ina hawa ndio watachangisha pesa ya dawa, hawa ndio wanatoa.